Rukaruka sana, umechovya chovya sana, hatimaye Mungu amekuonyesha wa ubavu wako usiku wa leo. Najua ukatulie kwenye ndoa yako, umepita sehemu nyingi, sasa huku unakwenda kutulia. Umempata mwanamke mwenye hadhi na wewe mzuri, ana akili. Mwanamke wako ana akili, hana akili?
Ana akili mno.
Ana akili na ana hofu ya Mungu.
Ana hofu ya Mungu kupitiliza.
Tulia, umepata mke. Kote ulipopita ulikuwa unajifunza, umejifunza mengi, umekutana na vitu vizito, umekutana na watu wasiofaa, wachafu, wadudu. Leo umeenda kumpata mke wako, umepita sehemu chafu, sasa umemkuta mwenzio msafi. Ukatulie kwenye ndoa yako. Na mimi nitakuwepo hapa, na mimi nitakuwepo kama mtu wake wa karibu. Ameenda kuoa, amepita sehemu chafu, rukaruka sana, umechovya chovya sana, hatimaye Mungu amekuonyesha wa ubavu wako usiku wa leo. Najua ukatulie kwenye ndoa yako, umepita sehemu nyingi, sasa huku unakwenda kutulia. Umempata mwanamke mwenye hadhi na wewe mzuri, ana akili. Mwanamke wako ana akili, hana akili?
Ana akili mno.
Ana akili na ana hofu ya Mungu.
Ana hofu ya Mungu kupitiliza.
Tulia, umepata mke. Kote ulipopita ulikuwa unajifunza, umejifunza mengi, umekutana na vitu vizito, umekutana na watu wasiofaa, wachafu, wadudu. Leo umeenda kumpata mke wako, umepita sehemu chafu, sasa umemkuta mwenzio msafi. Ukatulie kwenye ndoa yako. Na mimi nitakuwepo hapa, na mimi nitakuwepo kama mtu wake wa karibu. Ameenda kuoa, amepita sehemu chafu, rukaruka sana, umechovya chovya sana, hatimaye Mungu amekuonyesha wa ubavu wako usiku wa leo. Najua ukatulie kwenye ndoa yako, umepita sehemu nyingi, sasa huku unakwenda kutulia. Umempata mwanamke mwenye hadhi na wewe mzuri, ana akili. Mwanamke wako ana akili, hana akili?
Ana akili mno.
Ana akili na ana hofu ya Mungu.
Ana hofu ya Mungu kupitiliza.
Tulia, umepata mke. Kote ulipopita ulikuwa unajifunza, umejifunza mengi, umekutana na vitu vizito, umekutana na watu wasiofaa, wachafu, wadudu. Leo umeenda kumpata mke wako, umepita sehemu chafu, sasa umemkuta mwenzio msafi. Ukatulie kwenye ndoa yako. Na mimi nitakuwepo hapa, na mimi nitakuwepo kama mtu wake wa karibu. Ameenda kuoa, amepita sehemu chafu.